Kwanza you're special for me, ndo maana nakuimbia tena, you're precious
To me, ndo maana nakulilia. Kwanza umenishika shika, hata mwingine sitamani tena, uwepo wako shwari, hata kusepa sitamani.
mimi.
Yup, on air ni Kipaji the segment. Ndo kwanza kwenye show yetu ya leo tuko na msanii mmoja ambaye anakuja vizuri sana. His name is, of course utamjua mwenyewe, atakwambia jina lake. Otherwise usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu. Mambo vipi kaka?
Mambo shwari sana brother, nashukuru Mungu anasaidia.
Uko fiti? Okay. Nimeskip sehemu ya jina lako, labda tufahamishe jina lako la usanii.
Jina langu la usanii naitwa BRYBER. Hilo ndo jina langu la kazi.
Okay, kwa hivyo na jina lako halisi?
Jina langu halisi naitwa Bryant Baraka Kenga. Yeah.
Ah, kwa hiyo nikichukulia kwamba BRYBER imekuja baada ya kushikanisha letters za majina yako mawili.
Exactly.
Okay. Labda ulianza mziki lini BRYBER?
Mziki kuanza officially kama kazi nilianza 2014.
Ah, nazungumzia kuhusu mwaka 2014.
Yeah, baada ya kumaliza shule ndo nikaamua niingie rasmi katika tasnia ya mziki.
Aha. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo uliamua kuingia rasmi after kumaliza shule. Kumaanisha huko nyuma ulikuwa unaimba lakini haukuwa umefanya.
Na sikuwa nimerekod lakini nilikuwa naimba.
Ah. Ah.
Yeah.
Experience yako ya kwanza ndo kwanza unaingia mainstream music ilikuwaje? Ulipata mziki uko vipi? Je, uliona ndoto zako ulivyokuwa unazifikiria ndivyo ama ilikuwaje?
Of course ni ndoto ya kila msanii ambaye anaanza kuingia katika tasnia ya mziki kuwa ana target na anania kuwa atafika mbali.
Mhm. Aha. Okay.
Yeah, so sikuwa na ugumu sana. Sema ugumu ulikuwa pale hauna mahali pa kurekod ama hujui nani ambaye atakusupport kwanza. So ile kujichanganya mpaka uingie kwa game ndio inakuwa ngumu kidogo.
Ah. Ah. Okay.
Yeah.
Labda studio yako ya kwanza kufanya kazi mainstream music ilikuwa wapi? Because 2014 nafikiri labda kwa hakuna studio hata kitu kama hiyo.
Studio ilikuwa 2014, Biancanero Records.
Ah, studio. Okay. Oh, okay, Biancanero ilikuwepo.
Yes.
Kwa hiyo ngoma yako ya kwanza tunazungumzia ni ngoma ipi kwa jina?
Ngoma yangu wa kwanza kabisa kufanya Biancanero yangu peke yangu nilifanya ngoma inaitwa Ahadi.
Yeah. Okay.
Yes.
Wakati unaanza mziki, labda ni challenges gani ambazo papo ndo unaanza ulikuwa unakumbana nazo wakati ule? Mbali na challenge ya hela.
Mbali na challenge ya hela, challenge nyingine ilikuwa kukubaliwa studio.
Okay. Ah.
Sababu studio kulikuwa na watu wengi sana, kila mtu alikuwa anataka kurekodi.
Aha.
Unaona? Sasa kupata nafasi mpaka kuaminika ndio ilikuwa challenge kubwa kwangu.
Okay.
Lakini nikatoboa.
Oh, kwa hiyo kiufupi ilifika mahali ukakubalika, watu wakakuamini kipaji chako.
Nilipewa nafasi na wakajua nina kipaji.
Okay.
Yes.
Hata mimi naamini sana kipaji chako. Kuna watu kadhaa walishawahi kuniambia na nimechunguza ambao BRYBER uko sawa. Lakini mbona BRYBER, hii swali nauliza kwa niaba ya mafans.
Na
Haonekani uko na ile push ya kufanya mziki kama uliokuwa nayo mwanzo. Mwanzo ni kama ulikuwa na nguvu sana lakini kidogo ka relax. Mbona iko hivyo?
yes. Wajua mambo yanaenda yakibadilika.
Yeah.
Maisha pia yanabadilika.
Mhm.
Na kutoboa kwa game si eti utakuja kwa game utoboe ujulikane.
Okay.
Na hasa sisi watu ambao hatuna management ni ngumu zaidi.
Oh, hauna management.
Yeah, sina management.
Aha.
So ni mpaka nijisimamie mwenyewe na kuna shughuli lazima pia zingine ziendelee za kimaisha.
Mm. Za kimaisha. Ah, okay.
Yeah.
Ah.
Sasa shida kuu inakuja hapo ndo huoni back to back ngoma back to back zangu.
Okay.
Lakini ngoma ziko.
Okay.
Na sina rush ya kuwa nitoe ngoma leo nitoe ngoma kesho, no.
Ah.
Mimi najua mafans wangu wananiamini na nikifanya kitu nafanya kitu kizuri.
Aha.
So sishtuki na najua njaa yao.
Ah.
So very soon nitafanya kile kitu ambacho wao wenyewe wanataka.
Ah. Aha.
Yeah.
Sasa umesema labda hakuna ile back to back sababu hauna management. Swala la kukosa management ni lako mwenyewe, umeamua tu no, acha nisikae na management ama ikoje? Mbona hauna management?
No, milango iko wazi kwa yule ambaye atataka kunimanage.
Okay.
Si bora maelewano.
Okay.
Lakini si eti nimekataa management, no.
Ah.
Mwenye atajisikia ama mwenye ataguswa na muziki wangu namkaribisha, bora tuelewane tu.
Ah. Ah.
Yeah.
Ah, okay, ni vizuri sana. Kwa hiyo hiyo iko pale nje kwamba kijana BRYBER yuko very open kwa anyone willing to kumanage na kwamba kijana ambaye ana kipaji sana, ni kijana ambaye ukisikiza ngoma zake trust me utapenda. Sasa BRYBER, kufanya kazi na T-Boy, hebu tupate ka historia fupi, ilikuwaje mpaka una team up na T-Boy?
Very wonderful sababu T-Boy ni mtu ambaye tuna chemistry nyingine kali sana mimi naye.
Okay. Aha.
Kila ngoma tukitoa Watu wanakubali na ni ngoma kali. So far sijatoa ngoma mbaya na T-Boy.
Okay. Okay.
Na sidhani pia mimi mwenyewe kama kuna siku nilitoa ngoma mbaya.
Aha.
Yeah.
Labda tukumbushe jina ya ngoma ulifanya na T-Boy.
Nimefanya ngoma nyingi. Ngoma ya kwanza kabisa kufanya na T-Boy ilikuwa inaitwa Maringo. Kafanya ngoma inaitwa Unanifaa. Na saizi pia kuna ngoma ambayo saizi ndo iko sasa like 2 months ago inaitwa Lofa. Iko YouTube, ukitembelea YouTube channel yangu BRYBER Kenya utaipata
Lofa. Ambao Lofa ndio wenye ume-upload pale audio na ile nini.
kabisa.
Okay.
Yes.
Video labda inakuja lini video ya Lofa?
Video tulisimama kwa sababu issues za corona nini, lakini tulikuwa tufanye video haraka baada ya kurecord audio. Lakini mipango bado iko pale pale na very soon nitafanya video.
Okay.
Yes.
Katika ngoma zako ambazo ushawaifanya, ni ngoma gani unaweza sema ilikupatia mileage sana katika life yako ya muziki?
Yeah.
Ilifanya ukajulikana mbali?
One and only.
One and Only.
Yes, one and only.
Okay. Okay. One and Only hapo video nani alifanya video?
Mustache, director Mustache, yes.
Mustache. Oh, aminia sana Mustache. Kuna wasanii wenzako hapo Watamu ambao wanaamini kwamba kutoka kimziki ni labda karekodi studio ya nje ya Watamu. Nazungumzia kuhusu labda studio ya Malindi, studio ya Kilifi na kwenda mbele.
Yeah.
Mtazamo wako ukoje? Unaamini unaweza make it ukiwa bado Watamu?
Yeah, unaweza fanya vizuri sana. Kwanza unaweza fanya vizuri kwa sababu kama una kipaji, kipaji kinaonekana mahali popote pale. Si lazima uende urecord Mombasa ama Malindi ama wapi, no. Kwani mtu ukiweka ngoma yako YouTube, na kama ngoma ni kali, watu wamekubali, obviously itafika mbali. Ni watu wangapi wanatazama YouTube?
Okay.
Eh?
Hiyo nimependa sana, kauli hiyo nimependa sana kwamba kama una kipaji na unajituma, YouTube pale hakuna cha kujuana.
Yes.
Ukiweka ngoma yako pale na kama kweli ngoma yako imesimama basi watu wataipenda. BRYBER, juzi kati hapa msanii Marioo kutoka Tanzania alisikika akilaumu kwamba watu waache kumroga.
Yes.
Ushaikumbana na skendo za kurogwa katika mziki wako? Ama unaamini kuna ndumba katika mziki?
Mimi siamini uchawi kwanza.
Aha.
Uchawi uko, lakini mimi ni Mkristo na siamini uchawi.
Aha.
So siamini kitu kama hicho.
Huamini katika kwamba so swali langu narudia papo hapo. Na hata msanii Vanessa Mdee aliwahi kusikika juzi akisema kwamba anaacha mziki kwa sababu una mambo mengi ya kishirikina. Ushawahi kukumbana na mambo ya kishirikina katika mziki wako?
Katika mziki wangu bado. Bado.
Okay, very good. Nimependa sana hiyo. Umekaa haraka haraka kwa nini unajaribu kuficha?
Hakuna bana.
Ama unajaribu kuficha watu fulani?
Hakuna. Hakuna bana.
Aya, wacha turudi nyuma kidogo. Umesema una chemistry nzuri sana na msanii T-Boy.
Yes.
Kutoka kwa Watamu, msanii gani mwingine ambao unaona, nikizingatia kwamba T-Boy ni rapper, msanii gani mwingine ambao ni mwimbaji unaona kwamba ukifanya naye kazi mnaweza mkafika mahali?
Wasanii wako wengi na kuna wasanii wengi ambao wanajua kuimba.
Tupe mmoja wawili.
Siwezi nikachagua kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya kazi na mtu yoyote.
Okay.
Bora tu tunafanya kitu kizuri na ni kitu ambacho kinaeleweka. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote.
Okay.
Yes.
Kuna kauli nishawahi kuisikia kwamba BRYBER ni msanii mkali sana, tatizo hajitumi. Unasemaje kuhusu kauli hiyo?
Sasa mtu anajituma vipi?
As in, nataka kurudi pale nyuma kwa back to back. Watu wanahisi kwamba hii back to back si kukosa management tu, lakini labda unalalia kipaji. Unasemaje kuhusu?
No. Silali kipaji.
Aha.
Maisha lazima yaendelee. Mbali na muziki.
Maisha. Okay.
Maisha lazima yaendelee. So huwezi tarajia nifanye ngoma kila siku, hiyo pesa ya kufanya ngoma kila siku nitaitoa wapi?
Aha.
So lazima nijitume mahali kwengine ndio nifanye huku pia.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo wanaelewa vibaya kwamba BRYBER anakwamisha na kulalia kipaji.
Yes. Wanaelewa vibaya.
Okay, vizuri sana. Miaka 5 kutoka sasa, unauona wapi mziki wako?
Mziki wangu bado nauona mbali kwa sababu mpaka sasa nimerekodi ngoma nyingi sana. Sema kuachilia ndio bado. Na kama nilivyosema, ngoma zangu nikianza kuachilia lazima watu watazipenda. Maanake ni ngoma kali.
Lazima watoto, una kipaji, kipaji unacho.
Yes, na nimefanya vizuri na kuna kolabo kali. Siwezi taja mtu ambaye nimefanya naye. Nataka ikuwe kama surprise na yes.
Oh, kuna kolabo kubwa inakuja kwa ufupi. Aha. Aha.
Sitamtaja ni nani wala sitataja mtu yoyote, lakini itakuwa kama surprise na tutafika mbali.
It's good.
Mimi naamini nitafika mbali sababu ni kolabo nzuri na ni kubwa na inakuja hivi karibuni.
Okay.
Yes.
Ukiwa wewe ni msanii ambaye umebase sana na uimbaji. Nimechunguza ngoma zako nimeona haujafanya ngoma na wasanii wa kike. Hii koje?
Yes. Pengine nafasi ndo haijatokea kufanya na msanii wa kike, lakini mtu yoyote tu ambaye pengine anajisikia ama pengine ana hamu ya kufanya ngoma na mimi na ni msichana ama ni mwanamke, Kuna shida, mimi nafanya ngoma na mtu yoyote, sema tu haijatokea.
Aha. Aha. Kwa hivyo haujafungia.
Lakini ikitokea, sijafungia mtu.
Ah, okay.
Ikitokea tunafanya.
Okay.
Yes.
Okay. Vizuri sana. Kuna wenzako ambao wanaamini kwamba mziki kutusua ni hela, sio kipaji kivile. Unasemaje kuhusu kauli hii?
Amini usiamini, uwe na pesa usiwe na pesa, kama una kipaji na unakifanyia kazi, basi pesa itakuja, na hiyo kipaji ndio itakutoa, pesa haitakutoa.
Ah. Mm. Okay. Okay.
Unaweza tumika na pesa yako alafu usitoke, unaona?
Ah. Mm.
Lakini kipaji chako kinaweza kukutoa ukapata pesa.
Kwa hiyo tunasema pesa ikiwa peke yake bila kipaji huenda ukakwama vile vile.
Yes, kabisa.
Lakini kipaji kama kiko, hata kama hauna pesa, lakini utafika mahali.
Exactly.
Vizuri sana. Juzi kati hapa tuli introduce segment mpya inaitwa Mtazamo, ambao show yetu ya kwanza tulikuwa tunaongelea kuhusu mambo ya sampling, mambo ya copy paste beat hapa na pale. Mwanzo ushawahi kusample ngoma?
Bado
Na una kauli gani kuhusu mambo ya kuchukua beat hapa kuweka pale? Una kauli gani?
mimi huwa napenda kitu natural, napenda kitu ambacho nimefikiria mwenyewe, napenda kitu nikifikirie vizuri, niseme nataka kufanya hivi.
Okay.
Sana sana kwanza ngoma zangu mimi huandikia nyumbani.
Okay.
So naweza imagine hiyo tune mpaka iende itengenezwe mpaka itokee.
Mm.
Unaona?
Mm.
Copy paste si vibaya, maana ni kazi, inategemea pia umeifanyia kazi gani hiyo copy paste.
Okay.
Unaona? Unaweza fanya copy paste ukaharibu ngoma ya mtu.
Mm.
Unaweza fanya copy paste ikakutoa. Unaweza fanya copy paste ikatoka ngoma kali sana kushinda yule mwenyewe ambaye alifanya.
Mm.
So sisemi ni mbaya, lakini nadhani ingekuwa vizuri hao ambao wanatumia copy paste wazitumie vizuri.
Mm. Okay.
Yes.
Okay. Vizuri, tunaendelea vizuri. Una ushauri gani kwa mafans wa mziki wako Kenya na hata East Africa kwa ujumla, kwamba wafanye nini haswa wakutoe pale ulipo kimziki wakufikishe next level?
Support tu, support tu, ku subscribe channels.
Okay. Your channel yako inaitwaje?
Yes, inaitwa BRYBER Kenya pale YouTube ya.
Ya YouTube. Na nimetizama channel, umesema ulianza mziki 2014 na channel yako na subscribers 58. Inakuwaje pale?
Sababu sijakuwa nikiupload vitu kwa muda mrefu.
Okay.
Alafu nilikuwa na YouTube channel ya kwanza ambayo ilikuwa na mushkil,
Mushkil kivipi exactly, labda utuelezee?
kulikuwa na shida, nilikuwa najaribu kuupload vitu lakini havikubali, unaona?
Oh.
Alafu kuna vitu fulani pia nilisahau kuhusu hiyo, unaona?
Ah.
Sasa ikawa na shida, ikabidi tu tumebadilisha nyingine.
Ah.
So hii ni YouTube channel mpya na ndo tumeanza kuupload hivi vitu vipya ambavyo tutaendelea kuviweka kila siku kila siku, yeah.
Aha. Kwa hivyo mbali na support ya YouTube, support nyingine yoyote kiaina fulani?
Support kila mahali, ku request ngoma kwa radio, mtandaoni, kushare, unaona, kushare, kucomment, kila kitu.
Okay. Aha.
Siku hizi mtandao unafanya kazi vizuri sana.
Kwa hivyo naomba utazame kamera yetu na uambie one on one ile support exact kabisa, urephrase tena ambao wakupe wewe kama BRYBER.
Okay, kwa mashabiki zangu niko na YouTube channel @BRYBER Kenya YouTube, Instagram kama BRYBER Music, Facebook kama BRYBER Kenya, Twitter kama BRYBER Music pia. So ningependa mu support, mu subscribe, mu share nitakacho post, na very soon kila kitu kitakuwa sawa na mtapata ngoma zangu mpya, maana ziko nyingi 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 sana na mtafurahia.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana, huyo ni msanii BRYBER. BRYBER, labda una usemi gani kuhusu beef ambazo zinaendelea katika industry? Naamini kwamba hata hapa Watamu wasanii mna beef ndogo ndogo. Una usemi gani kuhusu beef ambazo zinaendelea katika industry ya muziki?
Mimi naona bado tuko nyuma sana
Kuanza kubifiana hapa.
yeah. So mi ningependa kama kuna mtu ana beef na mwenzake, iwe ni beef ya kazi. Unaona?
Beef la maendeleo, wenyewe wanasema.
Yes. Isiwe ni beef ya kuwa hata mtaani wamsalimiani ama mtandaoni kudisiana. Kama ni kazi, kazi fresh. Lakini kama ni beef beef za ambazo hazina maana, sioni kama ina maana yoyote.
Okay.
Mwisho wa siku tutapoteza mashabiki.
Okay.
Yes.
Vizuri sana, ni msanii BRYBER akizidi kufunguka kuhusu mambo yake ya mziki. BRYBER, ushawahi kufikiria kutoa album?
Sana. Yes.
Na labda tusubirie album lini? Juzi kati hapa nikate kauli. Juzi kati tuliona msanii Dili Junior akitembelea mji wa Watamu, alikuja kulaunch album yake. Labda yako inakuja lini msanii BRYBER?
Si hivi karibuni, lakini inatengenezwa by the way.
Acha niwaambie sasa, manake vitu vingine sikuwa nataka kusema, lakini kwa sababu umeuliza, niko na album inaitwa Nuru.
Yeah. Aha.
Yes, so far nimetengeneza ngoma 5, ni album ya ngoma 12 na inakuja, bado tunatengeneza.
Aha. Aha. Okay.
Yes, lakini sitawaambia ni lini, lakini bado tunatengeneza ngoma na hivi karibuni nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Aha.
Yes.
Na labda wewe ni msanii wa kubadilika ama una stick kwa style moja, BRYBER?
Niko
Tuseme kama leo unaimba, kesho kidogo rap nini, ufike mpaka tarab, style yako ni gani specific?
No, mimi ni mwimbaji, mimi si rapper.
Aha.
Yeah, mimi though niko flexible na kuimba, naweza imba style yoyote, lakini kurap si mambo yangu.
Naomba vionjo vya ngoma yako latest Lofa.
Nimefanyaga vitu vingi nikufurahishe baby, nimewekezaga moyo nikuridhishe lady, ila malipo maumivu ya moyo penzi. Yeah.
Sawa.